Kuja hapa, kuja hapa.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Bora kuja, bora kuja, kaa chini.
Kaa hapo. Ngoja, master, master.
Tulie.
Tupatie maono. Tupatie maono, master.
Kwa nini inaendelea hapo?
Mwache kwanza.
Ni wewe chembe. Ni wewe. Tuwe.
Kuja kwa ubaya.
Tuwe.
Anasema nini? Anasema nini? Anasema
Hafai kuongea. Hafai kuongea. Namuua, namuua.
Sasa nitafanyaje?
Amani ya Bwana iwe nawe.
Iwe nawe kwako.
Brian,
Yes.
unaendelea vipi kijana?
Mi niko salama kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Labda wewe.
Ukiniona nipo vipi?
Mimi siwezi elewa, sijui. Naona tu umekuja kuniongelesha juu mliniambia nikuje, nimekuja tuongee.
Na wale watoto umewacha wakiwa vipi?
Watoto wako salama, yao wako salama kabisa. Wako salama. Nimetoka kama nimewapatia chakula sasa hii. Wengine wameenda shule, wengine wanacheza.
Kazi nzuri.
Wale wenye hawakuwa na school fees wamekaa nyumbani na hao wengine wameenda shule.
Naona kijana mnazidi kufanya kazi nzuri ya Mungu. Nami nawaahidi baraka za Mungu zi juu yenu.
Amin.
Je, kuna changamoto ambazo unazipata katika safari hii ya imani?
Labda siwezi sema niko na changamoto, lakini mimi najitahidi sana kwa kujia kwa maombi, kiumbe cha Mwenyezi Mungu, najitahidi sana.
Nataka nikuhakikishie kitu kimoja Brian.
Yes, kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Wewe na Beka mnafanya kazi nzuri sana ambayo Mungu anafurahia zaidi, kwa ajili mnajituma kama vijana. Japo kuna vijana wengi, lakini nyinyi ndio mnayejikakamua sana kwa kazi ya Mungu, ambao wanahakikishia kuwa Mungu ana furaha zaidi, na nyinyi mtaenda mbali sana kwa ajili nyinyi ni watiifu kwa kazi hii.
Nashukuru kiumbe cha Mwenyezi Mungu, nashukuru sana.
Lakini kuna jambo moja ambalo unafaa ujue. Kazi ya imani na safari hii si rahisi sana kama wewe ni mnyonge kwenye maombi. Je, uliomba leo?
Ndio, nilijengwa kwa maombi. Hata kabla nikuja hapa nilikuwa nimejengwa kwa maombi. Kwa hivyo mimi huwa siwachi maombi nyuma. Nahakikishanga nimejeka kwa maombi kila wakati.
Unajua shetani huwa anapenda mahala ambapo hakuna maombi.
Najua.
Nafurahishwa sana kwa hii kazi ambayo mnafanya.
Nashukuru kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Jambo ambalo limenileta mahala hapa ni kwa ajili ya usalama wenu pamoja na wale watoto.
Nashukuru kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Wale watoto wameweza kuhamishwa.
Tumewahamisha, lakini bado hata huyo mwenye nyumba anatusumbua kwa sababu hatujalipa hata nusu ya hizo hela. Kwa hivyo anatusumbua sana, kila siku anatugongea mlango.
Unapaswa hakikisha kuwa hawa watoto wameweza kuondoshwa mahala pale, manake nyinyi mko na uwezo wa kuweza kujilinda, lakini wale watoto ni wachanga zaidi. Kwa hivyo nihakikishia kuwa wale watoto wataweza kuhamishwa na wataweza kuwa katika hali ya salama.
Mimi nakuhakikishia tutajaribu kadri ya uwezo wetu kuwahamisha na nitajaribu kadri ya uwezo wangu kuhakikisha wako salama.
Na mbona unaonekana mnyonge hivyo?
Njaa, njaa.
Mwanadamu hataishi tu kwa ajili ya mkate, bali kwa ajili ya neno litokalo kwenye kinywa cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni vizuri ujifunze kusoma maandiko kijana, ili uweze kushinda majaribu yote ya kila aina ya yule mwovu shetani. Mimi niko mahala hapa kwa ajili kuna wale ambao wanaozidi kupinga kazi ya Mwenyezi Mungu, na kama unavyoona kazi ambayo ninayo mbele ni kubwa zaidi ya kuhakikisha kuwa nimewaangamiza wote wale ambao wanazidi kuwapotosha maskini watoto wa Mwenyezi Mungu na wale ambao wanazidi kuwapa kazi ngumu, maana hakuna aliye na uwezo wa kuweza kusimamisha kazi ya Mwenyezi Mungu.
Nakuelewa, nakuelewa kiumbe cha Mwenyezi Mungu, nakuelewa.
Na ndiyo maana nyinyi mmeteuliwa, kwa maana nyinyi mna nguvu na mna uwezo wa kufikiria haraka sana kuweza kuifikisha kazi ya Mwenyezi Mungu mpaka mahala ambapo yeye mwenyewe anataka. Kwa hivyo kama kuna changamoto ambazo unazipata, usitie shaka, maana mitume, kuna wateule wa Mwenyezi Mungu na kuna clones wa Mwenyezi Mungu ambao ni kuhakikisha kazi ya Mwenyezi Mungu inaenda kwa njia mbadala zaidi. Changu ni kukuambia usitie shaka kwa ajili ya kitu chochote, na hata mapito ambayo unapitia na mateso, msiogope chochote
Naam.
wala msiwe na wasiwasi.
Ndio, sisi hatuwezi ogopa, na kila wakati sisi tunasemanga Mwenyezi Mungu ndio mkunda, anajua kila kitu. Kwa hivyo wasiwasi kwetu ni kama kitu cha kawaida.
Safi, unanifurahisha kwa ajili ya kile ambacho unakisema. Hiyo inaonyesha kuwa umekomaa katika imani. Nina furaha zaidi kukutana na nyinyi na kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu pamoja nanyi. Zungumza, uniambie chochote ambacho unakitaka.
Mimi kwa leo sina cha kusema, lakini niliitikia tu wito wako ambao ulisema nikuje hapa. Kwa hivyo nilihakikisha, nilijaribu kadri ya uwezo wangu niweze kufika. Kwa hivyo nimefika, nikuje unipe taarifa ambayo ulikuwa umeniambia utanipa. Kwa hivyo nimekuja tu unipatie taarifa ili nifanye kazi ambayo ulikuwa umeniitia, kwa sababu ulikuwa umeniambia kuna kazi ambayo unataka kunipa, kama nitakuwa nimesahau, tukutane hapo. Kwa hivyo nimefika ili unieleze ni kazi gani ambayo ulikuwa unataka kunipa.
Usitie shaka, maana kazi ya Mungu haina makosa. Na mimi kuita mahala hapa, unaenda kupokea taarifa hivi punde, si muda mrefu zaidi. Je, unajua kuna hatari? Nimekuja hapa ili nihakikishe usalama wako upo salama.
Nashukuru sana kiumbe cha Mwenyezi Mungu, na asante sana kwa kuja kunisaidia. Kama kulikuwa na kitu baya ambacho kilikuwa kinakuja kutendeka, nashukuru sana akijatendeka, umekuja kuniokoa. Karibu sana.
Maana pindi nilipofika mkakatisha mawasiliano yenu, nilikuwa nimefika ni kwa ajili ya kuwasikiza. Mmefika sehemu gani na mipangilio ya Mwenyezi Mungu.
Mtume, nilikuwa nasubiri ili uweze kumpa taarifa Huyu kijana.
Sasa nisikilize na unisikilize kwa makini zaidi.
Naam mtume.
Kuna jambo na ambalo limefanya mpaka nikaita mkutano wa faragha kwa haraka zaidi, na hili jambo ndilo linalofanya mjumuike hapa wakati huu.
Naam mtume.
Na tazama, Clone, upo imara, ni kwa ajili ya vita ambavyo viko mbele yako.
Kweli nipo tayari.
Brian,
Naam mtume.
hii najua hujaizoea, lakini itabidi umeizoea. Kuna misheni na ambayo inahitaji mkaifanye, na hii misheni mtasaidiana wewe na wewe na mfanikishe hili, maana kuna watoto ambao wameshatekwa nyara na wanahitaji usaidizi wenyu. Huu ndio ujumbe ambao niko nanyi nao kwenye wakati huu. Kuna watoto wawili, mtoto wa mwanzo tayari amesha naiaga dunia, lakini kuna huyu ambaye wanataka kumwangamiza, wanataka kumtoa kafara. Nendeni mkamsaidieni kabla hajaiaga dunia, maana wajumbe wake Godfather wako nyuma ya hili. Na mimi jinsi unavyofahamu, nipo ni kwa ajili ya kutetea binadamu na watu ambao wanamcha Mungu kila siku. Sasa Clone, nakihitaji kichwa cha yule utakayepatana naye ukileta mkononi mwangu, jinsi alivyofanya pale awali.
Ndio mtume.
Kwanza nikupongeza kwa kazi ambayo ulifanya, ilikuwa sahihi.
Nashukuru sana mtume wa Mwenyezi Mungu, na nipo tayari kuifanya hii kazi ya kuweka usalama kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru kwa uwepo wako mahala hapa.
Brian, nafahamu ya kwamba umekuwa ukipigana, umekuwa ukitetea, umekuwa ukisaidia watoto pindi wanapotaka kutekwa nyara.
Naam mtume.
Sasa kuna huyu mtoto ni mchanga, ni mchanga zaidi, na wanataka kumtoa kafara. Nataka mwende mkazuie hilo jambo hili, naliwacha mikononi mwenyu. Msipofanikisha mutapokea adhabu kutoka kwangu. Sasa mna mtihani wa kufanikisha hili kwa wepesi.
Naam mtume. Tutafanikisha hili jambo. Huyu mtoto lazima tumuokoe haraka iwezekanavyo, kwa sababu nikidhani haitakuwa, mimi na imani haitakuwa ni kazi ngumu kwetu. Nikiwa nikiandamana na Clone, haitakuwa ni kazi ngumu kwetu, itakuwa ni kazi ambayo itakuwa ni rahisi sana.
Baada ya hapo, kesho nataka waandae mkutano na wapendwa wa Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya kuongea nao, kuzungumza nao na kuwanyoshea baraka ambazo nilikuwa nimekwambia watu walihitaji baraka kutoka kwangu, na jambo hilo nitalifanya kesho nikiwa na Clone. Nataka uandae mkutano na nahisi umenielewa.
Ndio, nimekuelewa mtume, nitaandaa mkutano vile umeagiza, lakini nina swali.
Uliza.
Wakati ambapo ulikuja kuniambia kuwa Kioko amechukuliwa, usiku ambao ulifuata nilipigiwa simu nikaambiwa kuwa mwili wa Kioko umepatikana porini, kwa hivyo amepelekwa hospitalini. Kwa hivyo mimi nina tatizo kuhusiana na hapo mtume, naomba unisaidie kwa sababu
Kuhusu na Kioko, niachie hilo.
Yupo hospitalini na anaendelea kupata matibabu. Nimekuambia jambo hili, ifikapo kesho organize nikutane na watumishi wa Mungu, maana nina mengi ya kuambieni.
Sawa mtume, mimi nimekuelewa.
Una swali lingine?
Swali lingine ni kuhusiana na uhamisho wa watoto mtume.
Hilo jambo nilikuachia wewe pamoja na mteule, hilo usiniulize, na tafadhali usiniulize tena. Nonsense.
Sawa, nimekuelewa mtume.
Una swali lingine?
Swali la mwisho mtume, mimi si swali ila ni ombi ya kuwa mtume, naomba kila wakati, tafadhali, kila wakati watumishi wa Mungu wanahitaji maombi kwa wingi. Kila wakati wananipigia simu, wanapiga simu usiku, hata wanapigia Beka kila siku usiku, wanasema wanahitaji maombi. Kuna wengi ambao wanapiga karibu, yani kila siku, hakuna hata watano ambao wanapiga kila siku, wanasema ya kuwa wanahitaji maombi. Kwa hiyo mtume, mimi naomba usimame nao, uwaweke kwa maombi, wajue kuomba ni nini.
Ndo ni maana nimesema na sipendi kujirudia rudia. Ifikapo siku ya kesho, andaa mkutano na wapendwa wa Mwenyezi Mungu, na nitakuwa hapo pamoja na Clone kusudi tuweze kunyosha mambo yawe sawa. Na hisi nimeeleweka, na sitaki uniulize swali la kujirudia. Una swali lingine?
Hapana, sina swali lingine mtume.
Clone, na kuachia mtihani huyo mtoto chochote kikamfanyikia, basi mjue ya kwamba mna kesi na mimi na lazima nitawaadhibu. Muhakikishe mwokoe nafsi, maana huyo mtoto miaka zijazo atakuwa waziri duniani. Na hisi mmenielewa
Ndio, tumekuelewa.
Mtume, nimekuelewa na kazi yote nataka kuhakikishia kuwa ndaikamilisha mimi pamoja na huyu kijana mahala hapa. Usitie shaka kwa ajili ya kila jambo, maana nahisi harufu ya damu, bali kila jambo itakuwa nzuri, mtume wa Mwenyezi Mungu.
Vizuri. Sasa nendeni mkafanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Usaidizi wangu mkihitaji, msisite na kuniita, maana nitauleta haraka iwezekanavyo. Nendeni mkamsaidie, pangeni mkutano ni kwa ajili ya kumsaidieni. Amani ya Mwenyezi Mungu wetu Yesu Kristo iwe nanyi.
Iwe pia nawe.
Nawe pia mtume.
Brian,
Naam, kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
nadhani umesikia kile ambacho mtume amesema.
Naam, nimesikia kila kitu na nimemuelewa.
Changu ni kukusihi usitie shaka kwa ajili ya jambo lolote, maana najua wewe ni kijana shupavu na shujaa katika kazi hii. Kwa hiyo nitakuongoza kwa ajili ya nguvu za Mwenyezi Mungu hadi pala yule mtoto yupo. Ni ahidi ya kuwa kazi hii tutaikamilisha.
Ndio, nakuahidi kiumbe cha Mwenyezi Mungu, hiyo kazi tutaikamilisha haraka iwezekanavyo.
Nashukuru kwa hilo. Usitie shaka, uwe na nguvu za Mwenyezi Mungu.
Asante, asante kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Nakusihi tuondoke kama tulivyoagizwa na mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam, tunaenda na njia gani?
Tuipite hii njia.
Naam, kiumbe cha Mwenyezi Mungu.